Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Theo Valerian, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani au matajiri wa Kaskazini. Tunashukuru sana kwa kuwepo siku ya leo maeneo haya. Nashukuru waandishi wa habari kwa kuungana na sisi siku ya leo na kuitikia wito wa Simba Burudani kuwepo hapa kuelezana mambo machache. Kwanza la kwanza ni kuishukuru klabu yetu ya Simba kufanikisha uchaguzi mkuu wa wanachama, na tunashukuru wanachama wote ambao wamejitokeza na mambo yote ambayo yalitokea. Sisi kama wanachama tunashukuru na uchaguzi umeisha salama. Nia ni kuijenga klabu yetu na kuendelea mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya tawi la Simba Burudani tunashukuru kwa yote ambayo yamefanyika kwenye uchaguzi na yote ambayo yameazimiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunashukuru, lakini tunashukuru kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu inavyoendelea na mipango mbalimbali ambayo iko. Leo ndugu waandishi wa habari na wapenzi wa klabu ya Simba na wana Simba Burudani, tumefika hapa kwa tulioalika kwa ajili ya mkutano huu kwa ajili ya kuzungumza machache ambao kuifahamu zaidi Simba Burudani. Kama mnavyojua, Simba Burudani ni tawi ambalo ni changa lakini limeendelea kukua na kuhakikisha kwamba linatimiza malengo na kazi ya mshabiki na kazi ya wanachama ndani ya klabu ya Simba kwa mujibu wa ibara ya katiba ya Simba, ibara ya 40 ambayo inazungumzia malengo ya kuwa na matawi ya Simba. Kwa hiyo Simba Burudani ni tawi mojawapo ambalo limekuwa likisapoti harakati na mipango ya klabu ya Simba iweze kufanikiwa kwa kuhakikisha kwamba tunaisupport klabu yetu kwa vitendo, kwa maneno. Tunaposema Simba Burudani, tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema Simba yetu, burudani yetu. Hiyo ndio slogan ambayo tunaitumia kule Simba Burudani. Simba Burudani inapatikana kule Arusha, ndio makao makuu, lakini Simba Burudani ina wanachama Tanzania nzima na nje ya nchi. Kwa Tanzania wanachama wa Simba Burudani wanapatikana takriban mikoa 19 ina wanachama. Tukizungumzia hapa Dar es Salaam tuna wanachama zaidi ya 40 wanafika sasa na wanaendelea kujiunga. Tuna wanachama nje ya nchi ambao wanatoka sehemu mbalimbali, Marekani, tuna wanachama Uswizi, tuna wanachama UK Uingereza, tuna wanachama Botswana. Nadhani mlituona Botswana Simba Burudani, ambao Mpenje anaulizia Simba Burudani hawa ni wa wapi? Ndio sisi ambao unatuzungumza. Tulianza kuisupport club kwa kwenda nje na kusafiri kwenda Botswana kuhakikisha kwamba tunaisupport club yetu, kwa sababu tulikuwa tuna target mbali na kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu kwa sisi kama wanachama au mashabiki wa klabu. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo kubwa tumekuwa nalo siku ya leo kuwaeleza ukubwa wa Simba Burudani. Kwa hiyo kwa mwaka huu au kwa jambo ambalo tumefanya tuwepo hapa ni kuwaambia tu wanachama wa klabu ya Simba wale ambao wanataka kuendelea kujiunga na tawi la Simba Burudani, fursa ziko wazi na tunawakaribisha sana. Ni tawi ambalo lina malengo makubwa, ni tawi ambalo lina wanachama ambao wako serious kuisupport klabu yao kwa vitendo, kwa namna zozote. Na mipango ambayo tukizungumzia Simba Burudani ni mipango ambayo ni mikubwa ambayo inahakikisha kwamba Simba kupitia matawi yake, ambao nguvu ya klabu ya Simba inatokana na matawi yanavyofanya, wanachama wanavyosupport, ndicho ambacho kitu ambacho kinategemewa na klabu. Pasipo sisi mashabiki kufanya wajibu wetu au ile sehemu yetu kama si mashabiki, hatutaweza kufika mbali. Kwa hiyo tunawahimiza wanachama ambao wanapatikana Dar es Salaam. Kama leo unaona Simba Burudani iko Dar es Salaam, na leo baada ya mazungumzo haya tutakuwa tunatambulisha msemaji wetu rasmi wa Simba Burudani. Kwa hiyo Simba Burudani mafanikio tumekuwa nayo ni mengi, na kubwa ambalo tumeweza kufanikisha mwaka huu, Simba Burudani imeweza kuwa na kampuni. Mashabiki tunapokusanya katika sehemu mbalimbali, sio tu kushabikia, lakini na wao kupitia ule umoja wao wafaidike, waweze kujiinua kiuchumi, kijamii, katika nyanja zote za kusaidiana. Kwa hiyo sisi tumeenda mbele zaidi, tumeenda beyond ya mambo ambayo labda watu wanafikiria matawi ni kusafiri tu, kufanya nini, lakini kupitia ule umoja wetu, kupitia kukutanika kwetu, kuna tusaidiaje sisi binafsi. Mimi napokuwa na mwanachama mwenzangu, mimi napokuwa na mtu mwenzangu kwenye tawi, anasaidia nini kwenye maisha yangu? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumekuwa nacho, Tukafikiria kuwa na kampuni, yalikuwa ni mawazo yetu ambayo tulikuwa nayo tulipokuwa na mkutano mkuu wa Simba Burudani mwaka jana, na mkutano huo tulipanga tufungue kampuni ambao tunaweza kufanya biashara, kununua vitu vyetu, kufanya mambo makubwa. Huo ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo sisi vision ambayo Simba ilionao katika uwekezaji mkubwa, na sisi tawi letu tulikuwa na malengo hayo muda mrefu. Kwa hiyo tumefanikisha kuwa na kampuni. Kwa hiyo Simba Burudani kwa sasa hivi ina kampuni. Ni tawi naweza nikasema la kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuwa na kampuni. Yaani tunapozungumzia, msemaji atakuja kuzungumzia sana, ni tawi ambalo lina TIN number, ni tawi ambalo linalipa kodi serikalini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikisha kuwa na kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Simba Burudani Investment Limited. Ni kampuni ambayo itafanya biashara zaidi ya 35. Na jambo la kwanza tutakuwa nalo, tumeanza na mradi wa usafirishaji. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu tuwe na chuma kipya cha Simba Burudani. Tunaposafiri kwenda mahali popote, hatutaki kuombaomba madoni. Simba sio ya kuombaomba. Wana Simba ni matajiri. Ndio maana sisi Simba Burudani tunajiita most valuable fans, mashabiki wa gharama. Kwa hiyo na mimi unapomuona shabiki au mwanachama wote wa Simba Burudani ni shabiki la gharama. So shabiki oya oya, so shabiki twende lia sijui nini. No, ni mashabiki ambao wanajielewa. Ndio maana tumeweza kuwa na hiyo kampuni ambayo ndio maana tunawaalika wanachama wa Simba, tunawaalika wale ambao wanataka kuwa matawi ambao ni serious, kuunganisha nguvu. Lengo ni kusupport club yetu. Tunapokuwa na kampuni kama hii ikazalisha vitu, leo hii sisi Simba Burudani tunaweza tukasema tunalipa mshahara wa mchezaji mmoja. Ndio kazi yetu na ndio malengo yetu. Leo Simba inasafiri inakuja Arusha, tunawaambia msije na usafiri kwa sababu usafiri upo pale. Hayo ndio malengo ambayo sisi tulionayo. Ndio tunataka kutengeneza thamani ya mshabiki, kwamba thamani ya matawi. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa tujitambue. Hatusubiri hata klabu ituambie, kwa sababu sisi tunajua wajibu wetu kwamba tunajitengenezea thamani sisi kama sisi. Kwa hiyo ndio maana tumewasisitiza wale wanachama wanaopenda wako serious. Tunasisitiza wale ambao wako serious kuisupport club yao wajiunge na Simba Burudani. Ni rahisi tu, ukipita kwenye mitandao yetu, ukiwasiliana na sisi kupitia akaunti zetu za Simba Burudani, unaweza kupata maelekezo moja kwa moja na taratibu mbalimbali za kujiunga Simba Burudani. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa tulilonalo, na kutokana na ukubwa huo sasa wa mambo ambayo tuko nayo, makao makuu yako Arusha, lakini habari nyingi na mambo mengi yapo hapa mjini. Kwa hiyo tumeona kutokana na ukubwa wa klabu yetu, ukubwa wa tawi letu jinsi lilivyo, tumepaswa kuwa na msemaji naye ambaye ni mkubwa, mwenye vinasaba na klabu ya Simba. Na leo hii tutamtambulisha. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa, lakini Simba Burudani na plani kubwa ya kuongeza wanachama wengi. Tukiwa tunasema tunaenda kama tulivyoenda Botswana, tunahitaji sisi kama Simba Burudani tu sio tunaenda mikoani, tunahitaji kwenda Uganda. Kama tulifika Botswana, hatuhitaji kwamba tutafute kundi basi moja ndo liende labda Uganda labda au liende sehemu nyingine. Tunahitaji matawi yavuke boda huko, yawe na nguvu mpaka klabu, hata wachezaji wakiwa uwanjani waone kama mashabiki wana mawazo makubwa ya namna hii, sisi tusichezee brand ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekiazimia na tukaona sasa tuwaeleze Watanzania, tuwaeleze wanaoipenda Simba yao, wasiipende Simba yao tu kwenye mabanda umiza, wasiipende Simba yao kwa kulalamika, wasipende Simba yao tu kwa kufurahia mpira umechezwa mkubwa kama jana, mpira kubwa, mpira Dubenga ambao limechezwa, wasifurahie tu, wajue kwamba zile ni fedha, zile nini. Kwa hiyo zinahitaji support ya wanachama ambao ndio mali yao, ndio mali yao. Watu wote wataondoka Simba, lakini wanachama, mashabiki na wanachama bado watabaki. Kama tunaamini wachezaji wanaweza kwenda sehemu nyingine, lakini wanachama still wanabaki kuendelea kuisupport club yao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo makubwa, na tunaamini kwamba kupitia nyinyi waandishi wa habari, kupitia watu wanaoipenda klabu yao, wataendelea kuwaambia ukubwa wa klabu ya Simba na kuhakikisha kujiandaa kuwa watu ambao wanachangia gharama za klabu ya Simba.
Jukumu nimepokea kwa mikono miwili na niwaahidi tu Simba Burudani kwamba kazi itafanyika vile namna ambavyo inahitajika ifanyike.
Na kwa sababu kwa kila namna nikiangalia hii nchi ina wasemaji wawili tu, mheshimiwa mwenyekiti, labda watu hawajui.
Ndio. Yeah.
Ni kwamba msemaji ni mimi na Ahmed Ally. Ndo ambao Mo katufollow, ndo ninavyofahamu mimi. Sasa wewe kama unabisha ina maana unabishana na matajiri. Yaani ni kwamba wasemaji tuko wawili tu, semaji la CAF na mimi semaji la matajiri wa kaskazini. Kwa sababu unajua ukimwona hata Ahmed Ally anavyonyuka suti kidogo nishaanza kufanana naye. Nipo kwenye tawi linaloeleweka. Unajua mimi nikikwambia Simba Burudani usihisi kwamba ni kitawi kimoja ambacho kina flame na mbunjumbwala. Ni tawi lina ofisi kama mengi yameshazungumzwa hapa, kuna ofisi alafu ukija kule ni kwamba kama umejiunga na account fulani ka benki, kwa sababu utapata bima, utaangaliwa afya yako, matatizo yako, kila kitu. Ukijiunga na lile tawi umeingia sehemu sahihi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe kidogo umeanza kuniona na ng'ang'aa. Si kama unanielewa, ni tawi pekee ambalo lina mipango mikubwa. Sisi tushaanza prosesi za kuchukua basi. Sio kwamba labda ndo tunachangishana, kila kitu kinaisha. Mimi nakupromise kabla ligi hii haijaisha, utaona basi limeandikwa Simba Burudani, sio la kukodi. Ili sio kwamba labda ukiona Simba Burudani ujue kwamba sio imeenda kuchukuliwa kwa mdhamini gani.
Haya zinasema special haya.
Kitu kimekuja pale, maganda nitayabandua mimi na mwenyekiti na wanachama wote wa Simba Burudani. Na itakuwa live kwa sababu mimi vitu vyangu sitakagi hivyo siri. Yaani kwamba tutakuwa live.
Na uzuri mmoja huko ndo bandari ilipo.
Huku ndo bandari, yani lile basi nafikia huku haliwashwi, lile basi tutalikokota mpaka kwenye ofisi yetu. Huwezi kuchukua basi uliwashe pale, tutalisukuma lile mpaka litafika pale, maganda tutabandua ni tenyenye tunaitilia taifa. Sasa kwamba sasa hii ndo tunalizindua sasa ile basi. Kwa hiyo ni tawi ambalo limeshajiwekeza, sio kama vitawi vingine ambavyo havieleweki eleweki. Of course ndio matawi yapo, lakini mimi nilikwambia tawi ambalo lina misingi mizuri, mikakati mizuri na lina mwelekeo mzuri. Unaweza ukaja kwetu kwenye Simba Burudani. Usione kwamba tu labda makao makuu ya tawi yapo Arusha, lakini tawi letu linapatikana kwenye mikoa 19 katika hii nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale watu tunawaruhusu manyoka nyoka kuiga, sisi tushazoea. Yaani kwanza kama hawajatuiga hatujisikii vizuri. Kwa hiyo waige, tupo tunawakaribisha, tutawafundisha namna, kwa sababu kwanza wewe jiulize, kumiliki msemaji kama Laxi haijawa bahati mbaya, huwezi ukapita tu uokote njiani. Na Laxi kukaa kwenye tawi kama Simba Burudani, wewe sio bahati mbaya. Kuna matawi yako mengi hapa katika huu mji, lakini mimi nikaona ngoja kwanza niende nikakae kwenye kiyoyozi. Hamna mtu. Arusha upepo unavuma kule wa baridi, hakunuki joto, kunanuka upepo. Kwa hiyo nikaona ngoja nijifikishe katika sehemu ambayo inaeleweka. Kwa hiyo
Laxi, tumeona umepewa msemaji wa Simba Burudani, lakini tunaona pia kwa
ndio
Tulipokuwa hapa Dar es Salaam tumefanya ziara zaidi ya matawi 40 na tuna marafiki wengi. Kila tawi unalolifahamu ni marafiki wa Simba Burudani, kwa sababu Simba sisi tunasema ni familia. Sisi tunavyoichukulia bendera ya Simba nyekundu na nyeupe, nyeupe ni upendo, alafu nyekundu, rangi nyekundu ni ukombozi. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba, rangi nyeupe inakuwakilisha kwamba una upendo. Lazima uwe na upendo na kila mmoja. Lakini nyekundu lazima uwe unafanya jambo la kukomboa. Simba imeikomboa nchi kwenye mambo mengi sana ya kisports. Kwa hiyo tuna marafiki zetu ambao wako Simba Burudani, ni marafiki, ni familia. Na leo na tuko naye leo hii hapa ndugu yetu Mzee wa Saluti, ni mwanafamilia kabisa wa Simba Burudani.
ambassador wetu.
Ni mwanafamilia, akifika Arusha, akifika popote ambapo tuko ni mwanafamilia. Ndio maana tukwambia Simba Burudani sisi tunasema ni familia, sio kikundi cha watu, ni familia. Karibu mzee wa Saluti uzungumze kidogo hapa na Watanzania na wana Simba.
Asante sana.
Hiyo sasa hiyo ungeisahau hiyo.
Hiyo sasa sawa.
Kama irudie kwa sababu tunaweza tukatumia yes, ndio.
Karibuni sana.
Ndio. Rode.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kutuamsha salama na kutuleta leo kupata jambo hili kubwa.
Ndio.
Binadamu tunakutana katika sekta mbalimbali, na unapokutana na mtu yoyote sehemu yoyote na kwa mazingira yoyote, basi Mwenyezi Mungu kuna kusudio na kuna sababu ameiweka hapo. Kwa hiyo kila mtu ambaye unayemuona kwako anaweza akawa liability au asset kwa namna nyingine naweza nikasema. Binafsi kipindi cha nyuma sikuwa na wafahamu sana Simba Burudani, zaidi ya kuwaangalia sana kwenye mitandao ya kijamii, na nilikuwa na jamaa zangu ambao sana na sio, yani hatuna ukaribu sana, ila tuna Simba imetuweka karibu. Nikaanza kuulizia hasa kwa dadangu Natasha na Murak, nikawa nauliza hili Simba Burudani mbona naona kama yani lipo unique. Wakaniuliza kwa nini, Nikasema jinsi ambavyo ninavyoliona naona kama washua wengi, vipi tutaweza? Tunataka kuingia na sisi yani suti, wengine kaunda, wengine kidogo, nikawa naona watu ambao tayari wako branded.
Suti zile zikawa zinakuchanganya. Suti nini?
Lakini bila shaka huwa napenda sana kujifunza na huwa ni mtu sana napenda maendeleo. Katika sehemu ambayo ninapoiona fursa na ninapoona kuna mchango wowote naweza nikachangia kwa mawazo, hali, mali, bila shaka huwa najisogeza karibu. Na nikazidi kujisogeza karibu ili nilijue zaidi. Nikaanza kupewa sasa detail. Bila shaka mwenyekiti, kuna safari moja tulikuwa naye, akaanza kunambia. Binafsi sikumwamini kiharaka haraka mpaka akanionyesha sasa document hii ni TIN number, hii ni leseni ya biashara, hii unaona usajili, hii hapa unaona mtu akiumwa bima hii hapa.
Ni usajili.
Mtu akitaka kuoa kuna kwa mwanachama kuna fungu lake kulingana na trendi yake ile ya jinsi ya ada anavyo behave. Mtu akipata msiba, amefiwa na baba, mama, mke, mtoto, kuna nani yake. Sasa nikaanza kwanza kufikiria, baadaye nikasema this is serious kuliko ile niliyokuwa naona sana kwenye mitandao. Nikasema bado niendelee kuchukua muda kujifunza na kuwa nalo karibu, kwa sababu Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie.
Unukie.
Lakini hii haijawa sababu niachane na matawi mengine kushirikiana nao, hapana. Bali nimeona kila tawi ambalo lipo Simba ni tawi la kwangu. Hivyo nimeona pia ni kwa jinsi ambavyo wenyewe walivyojipambanua na malengo yao nilivyoyaona, na mimi ni mtu sana napenda malengo, nikaona ni vema katika jambo lao nije nisikilize imekuwaje. Na nilichofurahi sana wamepata chuma majirani. Ya ndio Simba burudani, kuna burudani na wamempata mtu wa burudani na atatupa burudani.
Burudani, yes.
Ya ndio ile ndugu yangu Alhaji anakuambia mpunga utapungua, mchele utachelewa, ila wali utaliwa. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo niseme niwapongeze na pia Tanzania nzima, msione hii ni tunasema hii sio kanyanja, hii ni sehemu sahihi kwa watu ambao, ndio maana hata binafsi kipindi niko naongea na mwenyekiti nikaona sasa mbona Arusha ipo mbali alafu fursa nyingi sana zipo hapa, inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Kumbe hakuniambia, kumbe alikuwa anasubiri. Na mimi nilivyoona mkeka wao umetoka njooni kwenye exclusive, kuna jambo, nikasema kwa kuwa hili tawi mimi nalifuatilia, basi ni vema niende nikasikilize.
Anasubiri, yes.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho nilichofuata binafsi, kiu yangu imekamilika. Kwa hiyo niwaambie ndugu wanachama, washabiki, hata ukiwa tawi lingine hauzuiwi kuja kwenye malengo, kwa sababu ni tawi ambalo lina sheria zake, lina kanuni zake, kuna uongozi wake na kila kitu, na halina ubaguzi. Kila mtu atapewa basic necessities kulingana na jambo fulani litalotokea. Kwa hiyo naweza kusema na mimi mdau, na muda si mrefu tutafanya jambo muda si mrefu, kwa kuwa mmetuletea nani hapa.
Inshallah. Inshallah. Yes.
Na pia kwa
Hiyo ungesahau ningekukumbusha.
na pia kwa kipao Mungu alichonipa kidogo cha kidogo na mimi kufuatiliwa, pia nitajaribu kuwashawishi na wengine wanaopenda maendeleo.
Ningekukumbusha. Ndio.
Hulazimishwi, ila pia tunakuomba kama ni mtu unaopenda sana fursa, unaopenda sana long term plan.
Maendeleo
Not mimi sikubaliani na short term plan. Ndio maana nimefuatilia zaidi long term plan yao iko mbali. Ni tawi ambalo linajipambanua kuwa na basi lake, kosta yake binafsi. Kosta ni zaidi ya milioni 80 90 kwa matawi, sio kitu cha mchezo.
ni kitu kikubwa.
Ni tawi ambalo limejipambanua liwe na akademi yake ya vipaji vya mipira, biashara 38 itakuwa inafanya biashara zake.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa mwanachama, yawezekana hisa zikawa zina nani, mkawa mnanunua. Kwa hiyo mambo yote mazuri yanakuja. Kwa hiyo all in all niseme Asanteni sana, asanteni sana Simba Burudani kwa kunikaribisha, na wote Tanzania nzima, nje ya nchi, Afrika Mashariki na Kati, karibuni sana Simba Burudani. Na sio uje tu kwa nani, hata kwenye mfumo wa mitandao unaweza ukasajiliwa na kadi yako ukapata fomu ukapata kila kitu kinakuwa vizuri sana.
Mitandao.
Kwa hiyo niseme shukran sana na asante sana jamani.
Yaani wale muda wote tu akisikia tukio lolote, msiba, harusi, sherehe, wanakuja. Usikute hata hapa hapo. Basi tu. Sijui unanielewa. Yaani kwa hiyo sisi wewe ushawahi kuona kwamba mechi ya Simba ukamwona, yani mechi ya Manyoka Nyoka ukamwona shabiki wa Simba? Haiwezekani. Lakini kwenye mechi zetu kila siku unaona. Wale sio kwamba wanakuja kutusema, nyinyi ujue hamuwaulizagi. Wanakuja kujifunza. Unajua kujifunza sio dhambi. Kwa hiyo sisi tunahitaji, unaweza ukaja Simba Burudani kuja kujiunga na Simba Burudani, unaweza kuja Simba Burudani ukaja kujiunga. Yaani unajua kuna mtu anampenda Lux lakini hajamfollow. Sio, unanielewa? Kuna mtu hampendi kabisa Lux lakini kamfollow, anataka aangalie anafanyaje kazi. Kwa hiyo unaweza ukaja Simba Burudani ukaja kujiunga, unaweza ukaja tu unapenda shughuli zetu. Sisi uje na utakula, utaenjoy. Sisi ndo watu pekee ambao tukija kwa mfano kama hapa Gwambina, sisi tunachukua ukumbi wote, tunakwambia kuanzia chakula mpaka kila kitu. Kila atakayeingia ale. Sio kwamba ndo mmefika tena mnaanza kupiga donate kanonge kilo mbili, kilo mbili kama nani. Kuna siku moja nilionaga utopolo, watanisamee, nasema ukweli sasa. Wanaunga, yani wamefika eneo la tukio wanaanza kuambia toa basi buku, nikajiuliza hawa wako serious kweli na maisha hawa? Yaani mnafika ndo mnachangishana. Sisi watu wameondoka nje, bajeti imepangwa hapa. Watu kule wamefikia kwenye hoteli ya nyota 5. Yaani mpaka Mpenja mwenyewe anashangaa. Jamani sasa mbona tukamwambia wewe Mpenja kama unataka njoo huko hotelini, kama akasema bwana mimi nimefikia kwenye hoteli ya kueleka. Nikamwambia basi haina shida. Ndio Simba Burudani, sio kwamba ni kitawi ambacho labda tunachagua watu wakuja, hatuchagui. Ila lazima tukwambie ukweli ili wewe utakapokuja kwenye Simba Burudani ujue unakuja kwenye timu ya aina gani, unakuja kwenye tawi la aina gani. Lazima tu tukwambie. Sio tukudanganye utoke huko oya oya, oya nauli hata una. Utasema hamjatuambia. Sasa sisi tunakwambia ili ukija huku ujue sisi kule tuna ma PhD, tuna waaziri, tuna wanasheria. Mimi nakwambiaje? Kule mwenye elimu ya chini mimi PCM. Mwenye followers wachache kule ni Natasha 100K. Sio, unanielewa? Yaani nikisema 100K usichukulie 100, sijui followers 100, followers 100,000. Ana followers wachache. Kwa hiyo lile ni tawi ambalo wewe, yani mimi sasa hivi nikipostiwa sasa hivi tu pap nimeondoka mjini. Kwa hiyo huji kwenye kitawi ambacho yani kwamba ushakaa kwenye kuti la mnazi ambalo limekauka. Yaani kwamba unaangalia chini unaangalia juu unasema ndio nakufa. Unakuja kwenye tawi ambalo lina misimamo, lina misingi. Kule kuna madaktari kule. Ukisema kwamba afu mimi sikufichi, kuna fursa nyingi, kuna madaktari, kuna watu ambao katika wanasheria, yani sijui una vikesi kesi vyako.
Wanasheria,
Sio kwamba ukafanye matukio, utapata msaada wa kisheria kule.
kuna wafanya biashara wakubwa.
Utapata wafanyabiashara wapo kule. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu nimeingia katika sehemu ambayo ina fursa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko sasa hivi ni kijana wa kisasa, mzee, mtu mzima, mtoto ambaye anahitaji kwenda kwenye sehemu yenye fursa, basi mimi nafikiri wakati wake ndio Simba Burudani. Kwa hiyo ukisema mimi sijui nataka kwenda kusoma nje, tuna watu Marekani. Jana naongea na mtu live anaongea Kiingereza, nikamwambia ndugu yangu mimi Kiingereza naongea lakini nikikuona hivi naona aibu. Yaani Kiingereza changu lazima kiwe na aibu. Kwa hiyo nimefurahi, wewe sijawahi kuona tawi lina mwanachama nje. Mimi sijawahi, labda mgeni kwenye timu maana nimeanza mwaka 90 90. Lakini mimi sijawahi kuona tawi eti lina mwanachama Marekani. Mama anasema mimi nipo karibu sana Lux, nikasema toba rasuli, kwa Marekani tawi lina wanachama.
Translate sasa kwa Kiingereza alivyokuwa anasema.
Hapa kwenye watu sasa mpaka tuwe peke yetu. Sasa unajua Kiingereza changu kina aibu. Kwa hiyo jamani, tuje Simba Burudani, tuache kuwa kwenye matawi ambayo hayaeleweki. Tawi zina rangi za manyoka nyoka kama anavyosema Manzoki, sijui imekuwaje, sijui imekuwaje. Kwa hiyo njooni Simba, njooni Simba Burudani, tunawakaribisha na tunawapenda. Mimi msione labda nawaogopesha kwamba ni tawi labda sijui tunapiga watu, japo wanajeshi wapo, lakini ni tawi zuri. Yani nahitaji uje kwa sababu ni tawi ambalo lina fursa. Yani unajiunga kwenye tawi ambalo kwamba una tukio lako, harusi, sherehe, msiba, tawi lipo na wewe. Yani unapewa basi kwamba bwana hili na wawakilishi watakuja hapo kama sio wote kuja kwenye tukio lako. Kwa hiyo sisi tunavaa tukio la mtu kama tukio la kwetu. Ndio maana unaambiwa Simba Burudani kama ni familia. Kwa hiyo karibuni sana jamani, msiogope hata ninyi. Najua hata ninyi mna mapenzi hata hapa hamna hata mtu ambaye anapenda utopolo.
Mpira lile lililopigwa jana, mimi mpira ule mara mwisho kuona 2009. Manchester wanaikumbuka hiyo. Hiyo Messi Xavi again inapigwa inarudi huku. Ronaldo alizunguka hivi mpaka nikaona huyu sasa anadondoka. Ndio mpira lile. Yule chama nyewe hivi yule mimi nitaka timu gani? Alafu jiulize, yani ujue mimi nishaigi kwambia wewe unatakiwa uitwe Bahati, mama akagoma. Lakini mimi nina bahati. Upo Simba unapata burudani zile. Alafu unaenda kwenye Simba burudani. Yaani niko Simba alafu naenda Simba burudani.
Burudani.
Sasa mimi tena mimi nina shida gani mimi mjini? Mimi ingekuwa Marekani tayari mimi nachukuliwa napelekwa makumbusho. Ni yani kwamba ni kitu ambacho kikubwa kina historia. Kwa hiyo nikasema na mimi nikasema hii interview nilikwambia unakumbuka? Tupige ya Kiingereza. Ila hawa tutachanganya.
Sio hawa. Tatizo hii inaangaliwa na wengi hadi vijijini huko.
Tutaonekana tunaonyanyapaa. Mfolo mwimba singeli. Yani kwa hiyo unataka tena akae hapa.
Baba.
Huyu hapa anakuja, hapa anaenda.
Wauni.
Unaacha kumfollow afisa habari, mtu mwenye professional amesomea kabisa, yani ni mtu mkubwa, ana professional yake, unaacha kumfollow unaenda kwa huyu hapa anakwenda. Wauni. Tibwa hapo tibwa. Sasa wewe rais jamani, hivi kusema kweli mimi sijawahi kuwa rais, lakini we kuna watu lazima nitapunguza. Wewe unafikiri mpaka moa na watu 44 au unafikiri vipi? Yaani kuna base fulani hivi lazima ujiweke kwamba ukifika sehemu watu wanasema oya rais. Rais kila siku yupo na wachezaji. Unajua huyu mkota mipira? Yaani haiwezekani. Kwa hiyo ni cheo kina lazima kiendane na discipline yako. Unajua sio kila mtu anaweza akawa kiongozi, sio kila mtu anaweza akawa msemaji, sio kila mtu anaweza akawa rais. Kwa hiyo unapotokea mgawanyo wa madaraka, kila mtu anatakiwa awe katika nafasi ambayo anastahili kuwa. Lakini ukilazimishwa kwamba kaa hapa, ndo matokeo yake yanakuwaga hayo. Kila mtu hawezi, sio kila mtu anaweza kuongoza bro. Ndio maana mimi sikufichi, Milax lete yule rais wao. Tutoke naye sehemu. Mi famous. Sio unanielewa? Mi famous. Na tukifika pale watu wataomba picha na Lux. Ah, mwanangu nakukubali Rebecca. Yaani mimi sijageuka tu kwa Rebecca. Kwa sababu kwanza Rebecca yangu ipati bahati mbaya. Hivi kwani mimi namba Mkude, nina namba ya Mkude, nina namba ya Manula, nina namba sijui Sako na yaani nina namba za wachezaji kibao. Lakini unioni kwamba njoo leta picha. Leta status. Kuna kitu kinaitwa brand. Yaani ukizungumzia Lux ni brand kubwa. Lakini mchezaji anapiga picha na nembo. No, rais anapiga picha na nembo, anapiga picha na mchezaji, anapiga picha na kila mtu. Yaani pale hata kama siku tuseme labda leo anatambulisha mpira, tuseme labda leo kuna ugali wa bure. Maana tuachane na ile miogo alosemaga. Kuna ugali wa bure ataanza kumega tonge yeye. Sasa haiwezekani, yani lazima rais uonyeshe status yako ni kwamba lazima uwe na viongozi. Mchezaji unapomwekea mazingira ya kukuheshimu ni pamoja na respect na discipline, kwamba ajue kwamba niko na rais. Wewe rais kila siku uko uwanjani. Wewe kocha msaidizi, wewe ni daktari wa viungo. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujiweke katika bezi yako. Haiwezi kumfollow. Yule msemaji hajafolewa. Kwa sisi ambao tumesoma soma, yule msemaji hajafolewa. Yaani tukikaa walofolewa mimi na yeye, mimi navimba. Natoka kifua mbele. We, kanifollow more. Alafu ujue nikisema more sio tu kwamba eti kaja pale apewe urais. Tajiri. Wewe unaweza ukamaliza siku hujanywa energy ya Mo, hujanywa hujafulia sabuni ya Mo. Wewe unakuwa upo nchi gani? Labda hufui. Labda
Hapa Dar es Salaam tumefungua sehemu sasa ambapo mnaweza mkaenda mkauliza habari za Simba Burudani. Tuna ofisi ndogo sasa za hapa, na tunatamani, tamanio letu ni kwamba kila mkoa ambao tuna wanachama tuwe na ofisi. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tuna sehemu ambayo tuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Ndio maana tunasema tunajipambanua kuonyesha kwamba Simba kila mahali mwana Simba anaweza kuwa mkubwa. Simba inapoingia mahali popote lazima watu wajue kwamba Simba imeingia. Ndicho ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo sisi hapa kwa hapa Dar es Salaam pale Swata tuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Ukifika pale unavyoingia gate la Swata, frame zilizoko hapa kuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Utaona tu duka limeandikwa Simba Burudani Center liko pale. Utakutana na mtu pale. Kama una jambo lolote unalotaka kuform, unataka maelezo zaidi, unataka chochote, ili useme tu sasa huku tuko Simba Burudani, lakini wapi tunaweza tukauliza chochote. Kwa hiyo tunayo sehemu ambayo sasa unaweza ukaenda ukauliza, ukasema nina jambo langu na kitu chochote. Lakini uzuri Simba Burudani kama alivyokuambia ni wanachama wana bima. Sisi tunaweza tukasafiri, jambo lote likatokea, mtu akafariki, akaumwa, Tumeamua kutengeneza thamani ya mashabiki.
kaumwa.
Unaona? Simba ambao tuna mambo, tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo tunatamani hata waandishi tukiwaeleza hapa, mtu walioko ndani ya Simba Burudani wanafahamu. Tumetengeneza thamani ya mashabiki wa Simba. Ndicho ambacho tunataka kutengeneza na tumeendelea kukitengeneza na tunaamini kwamba kitaendelea kuwa jambo kubwa na zito zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naamini kwamba halitatushinda sisi kulifanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.